Naitwa Ikuzi Kicheko almaarufu kama Mzalendo Halisi. Mimi ni mhamasishaji lakini pia ni mwanaharakati wa masuala ya uzalendo. Hapa naonekana ni mzazi kabeba mtoto akiwa anamhudumia mtoto wake. Huko nyuma ya huyu mzazi kuna watu ambao wamemshika au wanamzuia asiweze kuendelea, lakini wamefunga mikono yake kulia na kushoto huku wakimvuta. Hawa watu wanaonekana wana nguvu kama unaweza kuwaona, lakini yeye mtu huyu, mzazi huyu hajaweza kufocus na wale watu, yuko na focus na mtoto wake. Ndio maana unaona ananywisha mtoto wake chakula, hajali kama kuna watu ambao wanamvuta nyuma. Umbali mrefu amemshika na bado anaendelea. Ina maana anaonekana anakoenda kuna vision kubwa ambayo anaiona anakoenda. Ndio maana hawezi kuwajali hawa, anaendelea kujali ambako anaenda. Hii ndio maana ya hili onyesho.
Labda pengine kuna ujumbe wote ambao tunataka kufikisha ama tuache ubaki kama fumbo hivi.
Mtu mwenye akili anaweza akaelewa nini ambacho kinamaanishwa. Huyu ni mzazi kabeba mtoto akimhudumia mwanaye. Anaweza kuwa mzazi wa kike au wa kiume, lakini ni mzazi.
Jina naitwa Ali Abdalla. Mtoto ni jasiri ambaye anapambana kwa ajili ya maendeleo na ukuaji wa mtoto wake. Haangalii kwamba nyuma alikuwa na nani na amemwacha wapi. Kwa hiyo ningetaka labda kumuuliza zaidi, angeweza kusema labda mzazi aliyokuwa na huyu mtoto labda amefariki, kwa hiyo yupo naye yeye kama yeye, au mzazi aliyokuwa naye huyu mtoto ametengana naye, kwa hiyo hakutaka mtoto wake awe upande wa yule mwanamke kulingana labda na hali yake ya mfumo wa kimaisha anavyoyaendesha. Anaweza kuwa anaendesha labda kwa mambo ya starehe na anasa, kwa hiyo kaona bora yeye kama yeye asimame na mwanaye.
Kulingana na ulichokiona na ulichokielewa, kuna uhalisia wowote katika jamii?
Uhalisia upo. Huyu anaonekana kwamba amekuwa na kamba nyuma. Hizi kamba ni kama vizuizi au vizingiti anavyokutana navyo, lakini yeye anajitahidi kwa ajili ya mwanaye, yupo pamoja na mwanaye.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.